Kwa hiyo kukosekana kwa Jonas katika eneo la katikati a bit inaweza ikawa changamoto, lakini nahisi mwalimu anaweza ka switch mfumo wake akawa kompali wachezaji hata wawili wakacheza pivot katikati, labda Ndemla na Mzamiru au Erasto akaingia wakapandisha juu, akatengeneza timu ambayo inaweza ikashinda, kwa sababu kila mchezaji Simba amesajiliwa kucheza. Lakini kukosekana kwa Mkude kiasi kutapoteza kitu katika eneo la kati, kwa sababu ukiacha uwezo wake wa kufanya marking na kufanya majukumu ya kulinda kama defensive midfielder, bado Jonas ni link nzuri kati yake na attacking midfielder, kwa sababu anajua kucheza pasi, kugawa maua, kumwaga upendo left right, kote atakupa unachokitaka. So kukosekana kwake kiasi kuna kitu kinaweza kikakosekana, lakini naamini mwalimu atakuja na uchaguzi sahihi wa kikosi ambacho kitawapa matokeo ya kwenda group stage ya CAF Champions League.
Baraka, mchezaji gani ambaye kesho labda akigusa mpira atakuwa kwako ni furaha kubwa sana kuweza kumtangaza akiwa uwanjani?
Wachezaji wote, lakini unajua Simba ni wazee wa kupiga pira biriani. Simba akiwa kwenye ubora wao ni wazee wa kumwaga maua. Simba ni wazee wa kumwaga marashi. Yaani Simba na wachezaji wengi ambao wapo na uhuru, comfortability ya kuchezea mpira. Ukiangalia footwork aliyokuwa nayo Luis Jose Miquissone, fantastic player. Ukimwangalia MVP wa msimu uliopita Chama, no doubt exceptional player, atacheza anavyotaka. Ukimwangalia Ndemla kama ataanza, anajua kucheza mpira. Ukiangalia kina Bwalya wakianza, wote wana comfortability mguuni, footwork nzuri, skills nzuri. Kwa hiyo wakiwa katika ubora wao na wamepata matokeo, unaona kabisa wanavyocheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia. Lakini kama labda matokeo katika dakika 15 yakawa against Simba, pressure itakuwa ni kubwa. Inawezekana mwalimu akaswitch hata mfumo au akaswitch hata aina ya uchezaji, kwamba ilipofika sasa no biriani, let us push tupate matokeo. Umeona, kwa mfano unaweza ukaanza mechi kwa matarajio kwamba sisi tutapiga mpira biriani, tuwapige nyingi, dakika 5 tu wale wanapata goli, wanakupa 2-0 on aggregate, unataka ufunge magoli matatu. Unapotaka kucheza wale wanafanya high pressing, kile ukitaka kutulia ucheze biriani, watu wanafika wanagonga, wanafika wanagonga. Ukianzia kwako wanakuja juu kwako, hawakupi nafasi ya kuvuka hata mstari, wanakabia juu, wana press, wana press. Kwa hiyo ule mpira wako unapotea. Unafanyaje? Wanaambia tuna change mfumo sasa, tuna push na sisi tunalazimisha tuende mbele huko huko tukapambane, atakayekufa afe, kwa sababu hata ukisema ukae nyuma ufanye nini, mpira ndio umekataa. Lakini wachezaji wa Simba wote wanavyocheza na draft zao, kama wataamka kwenye ubora, watawazidi quality Platinum, labda kwa sababu wako nyumbani, na his touching zile zitakuwa ziko maridadi na zinaleta mzuka mkubwa sana, na ukijumlisha mashabiki wengi watakao kuwepo, nyuki, matarumbeta yale ya Simba, alafu wako kwenye ubora wow, inakuwa ni level nyingine.